Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wazazi wetu na watoto, ndugu zangu Waislamu, tutakusanyika mimi na wewe katika kuzungumzia fitina inayotokea baina ya wazazi katika enzi, wazazi na watoto katika enzi za fitina. Mara ngapi tunasikia ndugu zangu Waislamu, mtoto kampiga mama yake, mtoto kamdharau baba yake, mtoto kachukua mzazi wake ambaye ni mzee kongwe kwenda kumtupa katika jumba la kuhifadhi wazazi au jumba la kuhifadhi wazee kwa hoja ya kwamba nimeshindwa kumtumikia au labda lini atakufa. Wallahi, tunasikia baadhi ya watoto wanatamka wazi wazi na kusema kwamba lini baba yangu atafariki. Hali zimekuwa ngumu ndugu zangu Waislamu. Ndio maana mmoja katika watu wema aliijiwa na kijana na kuulizwa. Kijana anamuuliza huyo alim min alulama, mwanachuoni mmoja anamuuliza, shekhe, je, unaniona mimi na salihina? Je, mimi katika watu wema? Shekhe akamjibu, lizingatie vizuri jibu hili ndugu yangu Muislam, lizingatie vizuri, litilie manani. Akamwambia, kama unawaombea dua wazazi wako wawili, basi anta mina salihina, wewe ni katika watu wema. Na kama hauwaombei dua wazazi wako wawili, akiwa ni mama au mama, rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, dua hii umeiacha, basi anta lasta mina salihin, wewe sio katika watu wema kabisa kabisa. Angalia vipi wazazi wetu wanavyotupenda. Kisa kifupi lakini kina maana kubwa kabisa, ndugu zangu watukufu wa Islam. Yule mama yule ambaye walimuona watu wake kwamba kila sala na sali sala moja na nyingine ziada, wakafikiri labda analipa sala zilizompita, lakini ya subhanallah, naona kulipa sala kuliendelea muda mrefu sana. Kuja kuulizwa yule mama, mama, tunakuona kila sala unaisali mara mbili, dhuhuri mara mbili, alasiri mara mbili, isha mara mbili, hebu tupe kisa, kwa nini unafanya hivi? Je, una madeni mengi sana? Manake toka utotoni tunapokujua wewe ni mtu minasalihina, hauna sala zilizokupita. Akasema hapana, mtoto wangu hasali, mtoto wangu hasali, mtoto wangu hasali. Kwa hiyo sala moja ni ya kwangu mimi na ya pili ni ya mtoto wangu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Fikiria vizuri ndugu yangu Muislam, namna gani, namna gani na vipi tunapendwa sisi na wazazi wetu. Mama mwingine amekutwa ametupwa na mtoto wake aliyemzaa, mtoto aliyemzaa akamtupa katika jumba la kuhifadhi wazee. Anaulizwa kuhusu hali ya mtoto wake na kwa nini huyu mtoto mbaya amekutoa. Anasema mai khalif, hamna neno, hamna neno, huyu ni mtoto wangu, nampenda itapokuwa ni mtoto wangu, ni damu yangu. Ona dhambi alilofanya mtu mbaya huyu. Lakini mama majibu yake alikuwa vipi? Ndugu zangu Waislamu, huu ni ukweli ambao lazima tuelewe sisi watoto, mapenzi ambayo yamejengeka na yametua katika nyoyo za wazazi wetu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kama tutatafakar tukalijua hili, basi bila shaka hakuna atakayethubutu au kufikiria kuthubutu kumfanyia ubaya mzazi wake akiwa ni mama au baba. Kwa hivyo usikae kuridhisha watu kwa kughadhabisha wazazi wako wawili. Hawa wengine hawa hawakufanya kazi yote katika kufanya hivi ulivyo. Ewe daktari, umekuwa daktari kwa kazi aliyoifanya huyu mama, kwa kazi aliyoifanya huyu baba. Hawa wengine hawakuwepo miaka 30, miaka 25, miaka 50 katika kuyatengeneza maisha yako hivi yalivyo. Kwa hiyo usighadhabishe wazazi wako kuridhisha wenzako. Usitangulize mke au mtu yoyote ule katika maisha yako katika wakati unamghadhabisha mzazi aliyekuzaa. Uchungu wa mama ambao alioupata wakati anakuzaa, wallahi wanaume wanne wenye maguvu ya kutosha hawawezi kustahimili. Itakuwaje umwache mzazi wako aliyekuzaa, umfanyie ubaya mzazi aliyekuzaa, umtupe mzazi wako? Bila shaka ndugu yangu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, Mola wenu alishatoa amri ya kwamba msimwabudu isipokuwa yeye, na wazazi wawili mwatendee wema. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na uwapanulie bawa la unyenyekevu na useme Mola wangu warehemu, wahurumie kama walivyolea nilipokuwa mtoto mdogo. Kumbuka wewe mtoto, ulipokuwa mtoto mdogo kabisa ndio umezaliwa, namna gani mama yako alikufanya princess, alikufanya prince, alikufanya malakia, alikufanya amira, alikujua kwa dogo na kubwa, kwa hali na mali, hakulala ili wewe ulale. Ulipokuwa unaugua, walikuwa watu wote wamelala isipokuwa mama yako yupo na wewe, anakutazama kwa dogo na kubwa. Anataka ulale hata kama atapoteza usingizi wake usiku kucha. Kwa hivyo Kama walivyokufanya wazazi wako pale utotoni, ukawa ni amir, ukawa ni prince, ukawa ni princess, wafanye malakia kings, wafanye malakia katika maisha yao au katika ukubwa wao, kwa sababu wao walikuzaa kwa uchungu, na leo wewe unatamani wakutoke ili upate raha. Unaona kwamba kuwepo wazazi wako.